Maadhimisho ya sherehe za miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar yanayotarajia kufanyika Januari 12 mwaka huu, serikali imepanga kuwekeza nguvu kwenye kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, hususan kupanda miti kila kona ili kukomesha ukame ambao umesababisha majanga yakiwemo kupanda kwa vyakula hapa nchini. Kauli hiyo imetolewa leo jijini Dodoma na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Dr. Seleman Jafo.
Kuadhimisha mapinduzi matukufu ya Zanzibar haya ya mwaka huu ya mwaka 59, sisi ofisi ya makamu wa rais na mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa mkoa, na hapa nikushukuru sana mkuu wa wilaya, hii kazi mmeianza kazi vizuri, tuendelee kusonga mbele. Kampeni hii inaendelea, kesho tutapanda miti tena. Dr. Balozi Pindi Chana na mkuu wa mkoa watakuwa maeneo mbalimbali wakipanda miti. Kesho kutwa itakuwa siku ya kilele cha upandaji wa miti katika kuifanya Dodoma kuwa ya kijani. Tunapoendeleza kwa kuidhimisha miaka hii 59, sisi tumechagua staili ambayo ile tunaenda kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, ukame leo hii umeleta janga kubwa sana. Wale wanafahamu, ukienda madukani leo hii bei ya vyakula, mchele umetoka kilo shilingi 1200. Sasa mchele unaanza shilingi 3000 mpaka 3500. Manake ni ukame, uzalishaji umekuwa mdogo. Tukumbuke siku chache zilizopita mgao wa umeme ulishamiri sana, vyanzo vya maji vilishindwa kutoa uwezo wake unaostahili. Nchi yetu kati ya megawati 1737 zinazozalishwa za umeme, zaidi ya megawati 590 zinatokana na chanzo cha maji.
Kuhakikishia kwamba maelekezo utakayoyatoa na saa utakazozitoa sisi tutazipokea na kuzifanyia kazi. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uhakikishie mabalozi hao tunafanya nao kazi kwa karibu sana, na ajenda ile ya soma na mti tunaitekeleza kwa vitendo. Hivi majuzi tulikuwa Chuo Kikuu cha Dodoma, nilishiriki pale na college karibu 4 kupanda miti 5490.